Lazima Mungu awe katika kiini cha maono yako. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akasema anataka kuwa jambazi mkubwa duniani. Kweli ni maono, lakini hayo ni maono ambayo yanakupeleka kwenye ubaya, kwa sababu unaenda kutekeleza jambo ambalo halitasaidia ufalme wa Mungu. Kumbuka sisi katika King's Life hapa tunakuonyesha namna gani ya kuweza kuishi maisha ya kifalme, yale ambayo Mungu aliyadesign na Mungu anataka wewe na mimi tuweze kuyaishi. Kwa hiyo lazima Mungu awe katika kiini cha maono yako. Hapa tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba yale maono yako lazima yawe influenced na Mungu, lazima yawe na lengo la kusaidia ufalme wa Mungu, lazima yawe yanaingiliana na yawe centered na Mungu, yaani Mungu awe at the center of your vision. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukasema maono yangu mimi ni kuhakikisha ya kwamba ufalme wa Mungu unakuwa unaenezwa hapa duniani, au kuhakikisha ya kwamba watu wanamfahamu Mungu, au kusaidia wanadamu, kwa sababu kusaidia wanadamu na kusaidia humanity maana yake pia unamgusa Mungu, kwa sababu moyo wa Mungu pia uko na mwanadamu. Kumbuka kwamba Mungu mwenyewe kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa anything, chochote ambacho kina advance humanity, chochote ambacho kinasaidia ukuaji wa mwanadamu, maana yake kinaweza kikawa kina Mungu ndani yake.